Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Nafurahi sana kwamba watu wamejitokeza kwa wingi. So ni kitu ambacho tutakuwa tunategemea kutokana na kwanza kipindi hichi slogan yetu ni ya upendo wa zambarau kwenda kusaidia watoto njiti.
Wa MD wa Absa, tafadhali tulikuwa tumejiandaa, tunaomba ujiandae kwa kutuletea ile zawadi ambayo atapewa mheshimiwa mgeni rasmi wa siku ya leo.
Watu wameguswa sana kwa sababu unajua watoto ni kila kitu.
Hii ni zawadi rasmi kabisa ikiwa imetokea kwa mdhamini mkuu wa shughuli hii ambayo imetukutanisha siku ya leo.
They are so beautiful. Mimi nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kujitokeza pia kwa kusaidia kuwafikishia wananchi habari.
Nimeongea na Samata anasema leo amekuzidi.
Hivyo basi nilikuwa naomba yule mdhamini wetu na mwakilishi wa
Hajanzidi kitu.
Wanasema leo
wadhamini wetu wakuu sogee
Wameroga, wameonga wale.
wanasema na video zako ukiwa unaloga.
naye MD wa Absa, tafadhali popote ulipo, nilikuwa naomba usogee.
Ah?
Safi, naona uongozi umeshakamilika, safi, imependeza.
Anasema wana video zako ukiwa unaloga. Ni kweli?
Mogo. Haiwezekani.
Lakini unaweza ukaahidi nini watu?
Ah?
Unaweza ukaahidi nini watu?
Director wa Absa,
Nawaahidi mwakani kutakuwa na burudani zaidi.
iko hivyo. Lakini pia nilikuwa naomba nipate taarifa yoyote ile ambayo
Kutakuwa na burudani nyingi zaidi.
Asante sana.
Karibu sana.
itahusiana na swala hili. Nimeambiwa kuna watu special ambao ndio watakuwa
Oa mheshimiwa.
Kuwa mmoja wa washuhuda na mmoja wa watu ambao wametoka kama watu wakubwa kwenye muziki.
wanaomba tupeane utaratibu fasta fasta, muda si
Yeah.
Ni kwa kiasi gani unajivunia kwa ambao wameandaa na kile ambacho tunaonyesha kwa jamii husika?
rafiki kama tulivyoelezana. DJ Feta, are you ready now?
Kiukweli mimi niwapongeze kwanza waandaaji, nimpongeze Akiba na Samata.
Safi, tunaanza kama kawaida na ngoma zetu zile.
Kitu hiki ni kikubwa sana na cha kimsingi kwa sababu hiki kidogo kinachopatikana hapa kinaenda kuokoa kizazi kingine. Na huwezi jua huyo njiti anayeokolewa ni nani baadaye na nini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, niombe tu wadau walioguswa wote wasapoti kitu.
Mimi nilikuwa waziri wa fedha. Kwa hiyo tunawashukuru Absa, tunashukuru shirika hili la misaada la Uturuki, la serikali ya Uturuki. Kwa wamekuwa wanatoa misaada kwa maeneo mbalimbali, lakini pia wametuchangia kwenye hii zoezi hili ambalo au shughuli ambayo Doris Mollel ana champion. Basi kwa hiyo maneno yangu mimi ni hayo, lakini tuwashukuru Azam. Tuwashukuru Azam kwa kuwezesha hii shughuli kufanyika hapa. Maana nao wamechangia, vinginevyo mkitumia uwanja kama huu tungedaiwa kulipa, lakini Azam nao wametoa mchango wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mimi kwa upande wa Azam niseme mimi nilikuja kukifungua hiki kiwanja nilipokuwa rais. Niliwapongeza sana kwa uamuzi ule, lakini wakati ule hakikuwa kiwanja kama kilivyo sasa. Hapa leo mimi na mimi nimeshangaa. Nimeshangaa uzuri wa hiki kiwanja. Nyasi hizi. Sijui viwanja vingapi vina nyasi kama hizi hapa. Mandhari haya, mazingira haya. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam kwa kuendeleza kiwanja hiki. Kimekuwa kina sifa yoyote ile ya kimataifa. Labda waseme tu hakifanani kama ilivyo uwanja wa Uhuru, hakifanani kama ulivyo uwanja ule wa Mzee Mkapa Lupaso pale wanaita wengine. Lakini tunawashukuru sana pia kwa mchango mkubwa mnaotoa kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Mnayo timu kabambe kabisa, timu nzuri kabisa, mnawekeza ya kutosha. Endeleeni kuwekeza ili mchezo wa soka uweze kukua. Maana siku zote tulikuwa na timu mbili tu, Yanga Simba, Simba Yanga, Simba Yanga. Leo iko Azam. Na wakati mwingine wakicheza Azam na zile timu kubwa nazo huwa zinapata. Sasa hiyo ndio itakayosaidia kukuza mchezo wa mpira. Tukipata timu nyingi zinazoshindana, mashindano yakiwa makali zaidi, kila mmoja anaongeza kuwekeza, soka ya Tanzania itapanda na heshima na sifa ya nchi yetu itaendelea kupanda. Kwa baada ya kusema hayo, niseme na mimi nashukuru mmenipa zawadi, sikuitegemea, maana nilikuja tu kuburudika na mlikuwa na kushughulika, mmenipa zawadi, mmenipa na mimi outing, nimekuja kidogo, nimetoka kuja kuangaza angaza. Msingenialika nisingejua kwamba mambo ya Azam yamekuwa mazuri kama ilivyo hivi, ila nilikuwa naenda kufikia ile ya wakati ule. Nilipita kulikuwa na mabweni wanaweka wachezaji, nadhani nao pa majengo yamekuwa mazuri zaidi sasa. Basi baada ya kusema hayo, haya tunamrudishia nani mic? Na mkuu wa wilaya tunakushukuru. Serikali ipo, amani, ulinzi na usalama upo. Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.